Nami nina kila sababu za kumshukuru Mungu madhabahu hii, Mungu wa baba yetu Chazi, kupitia ibada ya Jumanne. Mtumishi wa Mungu alivyokuwa akiomba hapa, anasema uliye na vichomi. Kwa kweli mimi upande wa hiki kiuno kulikuwa na vichomi, upande wa kushoto vilikuwa vinachoma, yani huu mguu ilikuwa inafikia wakati mwingine natembea nachechemea, lakini mpaka sasa navyoongea ninamshukuru Mungu, hivyo vichomi sina tena. Pia hizi nyama za mapaja hizi zilikuwa zinauma, kuchuchumaa ilikuwa ni kazi takribani wiki moja na nusu, lakini kwa sasa namshukuru Mungu, hizi nyama za mapaja haziumi tena. Pia namshukuru Mungu kupitia ibada ya Jumapili, mtu wa Mungu aliposema ninyooshe mkono kuelekea upande alipokuwa amesimama mke wangu akiwa na anatoa ushuhuda. Kwa kweli niliona nguvu ya ajabu ikinivaa, vile ambavyo mimi sikuweza hata kuexperience ile nguvu. Nilikuwa nikipata pesa, zile pesa nilikuwa naona hata sioni, yani sioni nazifanyia kazi, zinaisha tu. Naingiza 30,000, 40,000, 50,000, lakini hiyo pesa haifanyi kazi yoyote, yani inaisha tu bila kujua kama ifanya kazi gani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia ibada ya Jumapili, pesa sasa zimeanza kukaa, naanza kuona hela naitunza, inatunzika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninamshukuru sana Mungu wa baba yetu Chazi. Pia ninamshukuru na mtumishi wa Mungu baba yetu Chazi kwa maombi yake anaozidi kutuombea. Amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunavuka Yordani, tunatoka kwenye utumwa. Hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wake anayetuongoza.